Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, vipi mnamkufuru Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa nyinyi mlikuwa ni wafu. Kwa hiyo asili ya mwanadamu ni mfu na atarudi katika hali yake. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum, mlikuwa nyinyi ni wafu, Allah akakupeni uhai. Lakini uhai huu ni sehemu ambayo nyinyi mnatakiwa muweze kutumikia neema mbalimbali alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya uhai huu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wan-nazi'ati gharqa wan-nashitati nashta was-sabihati sabha fas-sabiqati sabqa falmudabbirati amra. Yawma tarjufu ar-rajifa tatba'uha ar-radifa qulubun yawma idhin wajifa.
Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, faya ayyuha an-nas usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ittaqullaha ta'ala haqqa taqwa. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kisha kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na kuhusieni nyinyi bila kusahau kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani tumcheni Mwenyezi Mungu kwa haki ya kumcha kwake. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa shukrani za dhati, kwa sababu yeye ndiye ambaye ametufanya tuwepo leo hii na wakati huu, hali tukiwa tunatekeleza jambo muhimu ambalo ametuwajibisha yeye, nasi jinginelo ni la swala hii ya Ijumaa. Lakini bila kusahau neema ambazo yeye mwenyewe Mungu katupa tuweze kuishi nazo katika ulimwengu huu. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo itakuwa maudhui ya hutuba ya leo. Tuzitumie vyema neema ambazo Allah tabaraka wa taala ametupa. Miongoni mwa neema hizo Ni maneno yake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, ightanimu khamsa qabla khamsi, yafanyie kazi mambo matano ambazo ni neema kwako wewe Muislamu kabla hayajakupata mambo matano. Kuna mambo matano ulionayo, lakini jua kuna mambo matano yatakuja. Akasema jambo la kwanza, hayataka kabla mautik, ufanyie kazi uhai wako ulionao leo hii kabla hayajakupata mauti. Ndugu yangu Muislamu, jua ya kwamba leo hii unaishi, uko hai, lakini ipo siku umauti utachukua nafasi yake. Wewe mwanadamu utarudi katika asili yako. Asili ya mwanadamu ni mfu, hakuwa mzima. Kwa maneno aliyoyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, vipi mnamkufuru Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa nyinyi mlikuwa ni wafu. Kwa hiyo asili ya mwanadamu ni mfu na atarudi katika hali yake. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum, mlikuwa nyinyi ni wafu, Allah akakupeni uhai. Lakini uhai huu ni sehemu ambayo nyinyi mnatakiwa muweze kutumikia neema mbalimbali alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya uhai huu, kwa kujua kwamba ipo siku mtaachana na uhai huu. Thumma yumitukum, kisha Allah tabaraka wa taala atakufisheni, mtarudi katika asili yenu. Thumma yuhyikum, kisha atakupeni tena uhai. Thumma ilaihi turjaun, kisha kwake Allah tabaraka wa taala mtarejea. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tusihadaike na uhai tulionao. Uhai ni sehemu ambayo Allah tabaraka wa taala ametuazima kwa muda. Tukiangalia maneno mengine ambayo Allah tabaraka wa taala ameyazungumza katika Suratul Mulk, alladhi khalaqa almauta wal haya, kwamba umauti ulitangulia kabla ya uhai. Kwa hiyo ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, utumie vizuri, utumie vyema uhai wako kabla ya umauti wako. Jua kabisa mwanadamu wakati wowote utaondoka. Huu uhai tulionao leo ni neema ambayo Allah tabaraka wa taala ametupa, lakini kutupa uhai huu ni kwa sababu tuweze kuutumikia uhai huu kwa ajili ya kutafuta akhira yetu. Lakini leo hii Waislamu tumejisahau, tunajiona ya kwamba tutaendelea kuwa katika maisha haya milele na milele. La, kama wakuwa milele angelikuwa ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye wakati anakufa Israeli anamwijia, anamwambia nimeagizwa amana, lakini kwa masharti. Masharti yenyewe kwamba ukitaka, ukipenda nichukue uhai wako, basi nitachukua, lakini kama wewe utaona kwamba uendelee kuishi, mimi nitakuacha.
Israeli anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume akamuuliza, je, leo hii kama utaniacha sitokufa? Israeli anamkumbusha maneno aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema niondoe. Mtume akafa. Kwa hiyo kama akubaki alikuwa ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza tutumie vizuri uhai wetu kabla ya umauti haujatupata. Leo hii ijapokuwa Qur'ani inatuambia maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yanafafanua Qur'ani ya kwamba siku ambapo atakapokuwa anakufa mtu ndipo atakapokuwa anajuta, mpaka inafikia mtu wakati yu katika sakaratul mauti anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, niakhirishie ajali yangu hii, niakhirishie huu mauti wangu, basi nirudi duniani nikaishi kidogo, niende nikatoe, yawezekana na mimi nikawa miongoni mwa watu wema. Lakini Allah tabaraka wa taala anatuvunja moyo kabisa kwa kusema Allah tabaraka wa taala hacheleweshi ajali ya mtu, hacheleweshi umauti wa mtu pindi unapokuwa umefanya nini, umemfikia. Ndugu zangu Waislamu, tutumie vyema uhai huu, neema ya hii ya uhai kabla haujatupata umauti. Hili lilikuwa ni la kwanza. Jambo la pili, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasihatuka kabla sukumika, tumia vizuri afya yako uliyonayo leo kabla magonjwa hayajakupata. Ndugu zangu Waislamu, humu tulimo leo hii hakuna mtu ambaye hajapata kuugua, na kila mmoja anajua ladha ya kuugua. Akiugua anakuwaje na akiwa mzima anakuwaje? Ndugu zangu Waislamu, leo hii tunashuhudilia watu wako mahospitalini wanatamani wangekuwa wanatembea kama sisi leo hii, lakini uwezo huo hawana kwa sababu tayari maradhi yamewaigama. Leo wewe una neema ya afya ambayo Allah tabaraka wa taala amekuruzuku neema hiyo, itumie vizuri, kwa sababu siku yatakapokuja maradhi hutoweza kufanya hata lile ambalo Allah tabaraka wa taala amekuamrisha. Hivyo basi leo hii mzima unatembea huku na kule, unaimba, unacheza, unafanya vyovyote unavyotaka kwa sababu tu una uhai, na inafikia mpaka mtu anakufuru kwa sababu tu ya uhai alionao. Ndugu zangu Waislamu, haya majambo, huu uhai tulionao ni dhima kwetu, kwa sababu ni neema, na kila neema aliyokupa Allah tabaraka wa taala, jua kabisa atakuuliza siku ya Kiyama. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika mwishoni mwa sura Duha, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema za Mola wako basi zisimulie. Na kusimulia sio kueleza, ni kuyatendea kazi yale ambayo Allah tabaraka wa taala amekupa. Kama amekupa afya leo hii, itumikie afya hiyo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, isije ukawa kama mgonjwa atakapokuwa hawezi kufanya lolote, hata ukimwambia asujudu hawezi, lakini wewe leo hii una uwezo huo, unashindwa kutumia neema hiyo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri, tuwe miongoni mwa wenye kuzitumia vyema neema zake. Akasema jambo la tatu, akasema washababaka kabla haramika, natumia vizuri ujana wako. Vijana leo hii tumieni vizuri ujana wenu kabla ya uzee haujakupateni.
Leo hii mzee anasema anautamani ujana, na uzee ule unasimulia, laiti ningelikuwa kijana. Kila kitu anachokifanya kijana leo hii, mzee anasema enzi zangu ningelikuwa mimi, sijui ingekuwaje. Leo hii wazee wanautamani ujana, lakini vijana hao hao wazee walikuwa vijana zamani, walishindwa kuutumia vyema ujana wao, wakacheza. Hatimaye leo hii wamekuwa wazee, hawawezi kuyafanya tena yale mambo yanayofanywa na vijana. Matokeo yake, nye vijana fanyeni, wewe mzee unashindwa nini? Inafikia hata kipindi cha kufanya wajibu wa Allah tabaraka wa taala, mzee anajiweka pembeni kwamba haya majambo ni ya vijana. La, na lolote utakalokosea mzee leo hii, Allah atakuandikia dhambi kama kawaida, kama hukulifanya katika uzee wako, ujana wako. Kijana atakapokuwa amejipinda katika kuyatekeleza ya Allah tabaraka wa taala vyema, hata akifikia uzee, kwa lile atakalokosea Allah tabaraka wa taala anamwandikia kapata. Sasa leo mzee wa leo, angalia ibada yako, huku kuswali tu ni mtihani. Ukitoka katika kisimamo kwenda katika sijida, kwanza lazima uanze kujiuliza, kweli nitafika kule? Hayo yote, hata unakwenda kuchukua udhu, udhu wako haukamiliki. Unakwenda Baitul Khalai kule havikamiliki kwa sababu ya uzee wako. Lakini kama ulikuwa unaambatana na ibada wakati wa ujana wako, basi haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia umepata. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, tuweze kuyafanya yale anayoyapenda na kuyaridhia. Amin ya rabbal alamin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'ilil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi aqama al-manara al-islam ba'da ad-duthur. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil ba'th wan nushur. Amma ba'd, fa ya ayyuhan nas usikum wa nafsi bitaqwallah, ittaqullaha ta'ala haqqa taqwa. Ndugu zangu Waislamu, na kusieni tena, ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani tumcheni Mwenyezi Mungu kwa haki ya kumcha kwake. Ndugu zangu Waislamu, hotuba ya leo inazungumzia namna gani tuweze kuzitekeleza neema za Allah tabaraka wa taala alizotuneemesha. Ightanimu khamsa qabla khamsi. Kaanza na jambo la kwanza aliposema tumia vizuri uhai wako ulionao kabla ya umauti haujakufika. Lakini jambo la pili, tumia vizuri afya yako kabla ya maradhi hayajakupata. Na jambo la tatu ilikuwa ni kutumia vizuri ujana wako kabla ya uzee haujakupata. Ndugu zangu Waislamu, wanasema watu wa mantiki, dawamul hali min almuhali, Kudumu kwa hali ni jambo ambalo halitowezekana hata. Nne, wa ghinaka kabla faqrika, natumia vizuri kipato chako alichokupa Allah tabaraka wa taala kabla haujakupata ufukara. Leo hii una mali, hii mali Allah tabaraka wa taala amekupa kwa makusudi, ipo siku ataiondoa na mpelekee mtu mwingine. Je, wewe wakati huo una mali, uliitumia vipi mali yako? Hii mali lazima utumie katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Allah ndio anakupenda hivyo. Fanya kazi na Allah tabaraka wa taala anafurahi. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amala an yutqina, hakika Allah tabaraka wa taala anapenda pindi mja anapoifanya kazi basi naifanye vizuri. Kakupa kipato hiki, hakikisha unafanya vizuri kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hakikisha unawasaidia maskini, hakikisha unawasaidia mafukara, hakikisha unasaidia walimu wa madrasa, hakikisha unasaidia misikiti na wale wote ambao wenye mahitajio wasaidie kwa kipato hicho ulicho nacho. Lakini wakati wowote Allah tabaraka wa taala anaweza akageuza ukapata mbadala wake, na mbadala wa mtu kukupa kipato basi ni ufukara. Ndugu zangu Waislamu, Allah akakupa hata 200, iangalie hii 200. Ndani ya hiyo 200 kuna sehemu ya mtu, kuna sehemu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, basi fanya hivyo. Kwa hiyo tumia vizuri kipato chako alichokupa Allah tabaraka wa taala kabla haujakufikia ufukara. Lakini jambo la tano akasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa faraghaka kabla shughulika, tumia vizuri faragha yako, nafasi yako ulionayo kabla haijakujia mishughuliko. Leo hii tunaona watu wanakuwa bize kupita maelezo kiasi ambacho kwamba hana nafasi hata ya kwenda kumsujudia Allah tabaraka wa taala, lakini kuna kipindi alikuwa na nafasi nzuri kashindwa kuitumia nafasi hiyo. Ndugu zangu Waislamu, haya yote Allah tabaraka wa taala atakuja kutuuliza siku ya Kiyama. Kabla mtu hajapiga hatua yoyote, anaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema ambayo Mungu aliyempa aliitumiaje. Lakini mwisho kabisa, ndugu zangu Waislamu, tunakumbushana miongoni mwa neema Allah tabaraka wa taala anatuletea, na tumuombe Mwenyezi Mungu huyo hiyo neema itufikie, nayo si nyingine ni neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Neema hii tuitumie vizuri. Mwisho wa maneno yake, wakati Allah anakabidhi Ramadhani kwetu sisi, alisema la'allakum tattakun, ili watu wapate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, jiulize hii aya hii, wewe umezaliwa umeikuta, wewe umefikia umri wa kuwajibishwa kutekeleza mambo ya sheria, umeikuta aya hii. Je, kuna siku wewe kwa kipimo chako ulishajikuta umekuwa mcha Mungu kupitia Ramadhani? Na kama haujapata kuwa mcha Mungu, je, hii aya ina maana gani? Ndugu zangu Waislamu, vitu hivi vinakuja, lakini jua kabisa vinaondoka. Leo hii mtu neema inakuja, lakini hajui kama neema hii itufikie, lakini baada ya kutufikia tuweze kuifanyia kazi namna ambavyo Allah tabaraka wa taala anataka tuifanyie kazi. Bila hivyo, ndugu zangu Waislamu, pana neema nyingi, na hii itakuja nayo kama itatufika na itaondoka hali ya kuwa hatujapata lolote. Sehemu hii kama Allah atakujalia, ndiyo nafasi ya dhahabu, itumie vizuri, iwe ndiyo Ramadhani yako ya mwisho. Haijulikani kama kuna Ramadhani nyingine utaikuta. Kuna wengine tumefunga nao Ramadhani, lakini haijawezekana Ramadhani hii kuwakuta, tayari wameshaondoka mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri. Ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa radiyallahu ta'ala an awwal khalifati bitahqiq أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟ رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.